Enda ulipe KRA. Ukitoka KRA, enda mahali watu wanafanya kazi EPZ, waone watu wangapi wamepewa notice ya mwezi wenye wanaondoka. Sasa ndio utaambia mtu hapa Ruto ni mbaya, anataka kukupiga kabisa na kutolea macho saizi. Na huyo mtu sasa ikienda kumuuma, unajua sisi wa Kenya si kama wa Amerika. Mkenya akikuona wewe umeumia ndiye anafurahi. Ikimuuma yeye ndiye anarudi hapa hapa bungeni, viti aliletewa na sasa, ai, bwana Ruto ni mbaya. Sasa ndiye amemu badala tuongee sauti moja. Sisi tulikuwa tuna support Ruto, lakini tukaangalia vile watu wanaumia, si ati tunaumia. Mimi vile niko hivi, wewe unaona ninaumia. Mimi siwezi umia, labda kuna kitu kingine naona mtu mwingine na mjinga ndiye abadiliki. Kwa hivyo kazi yenye Ruto amefanya, kazi kubwa kabisa Kenya hii, tuenda kwa mada direct, ni kumuleta Raila kwa serikali. Kazi ingine ya pili ni kumuondoa Gachagua. Hizi kazi zote hakuna kazi yenye amefanya. Mheshimiwa Were, hakuna kazi yenye amefanya. Hata ukimkalisha chini akae pale umuulize kazi yenye umefanya ni gani, kumuondoa Gachagua, kumuleta Raila kwa serikali, kumwandika Joho waziri, kumwandika Oparanya waziri, John Mbadi kwa finance amepeleka Kisumu, na ule John Mbadi hajui pesa iko wapi, yeye tu ni ule PS anafuata kutoka nyuma ili tu pesa semekane. Ndio kaambiwa na ule mbunge Wilda Momanyi bara Amerika, akakwambia Wakenya, alikuwa anaongea na Wakenya, akawaambia nyinyi Wakenya, mimi si ati nimechaguliwa kwa sababu ni Mkisii, kwa sababu niko na pesa. Nimechaguliwa nifanyie Waamerika kazi, na mimi sasa msiniite Mkisii, mimi ni Mwamerika, nafanyia Waamerika kazi. Tungekuwa kama Amerika, tunachagua mtu, tusichague mtu kulingana vile ni Mkale, ni Mkamba, ni Mkisii, ni nini. Tungekuwa tunaongozwa hata hapa Changamwe vizuri na Mombasa nzima. Sasa wengine wanalia hakuna maji hapa Mombasa. Lakini ukiongea hivi mtu anakuambia si mimi ninakula hapa kwa gavana. Kwa sababu yeye ako na maji. Mr. Speaker, mimi sitaki kuongea mambo mengi. Kwa sababu nikiongea mambo mengi wengine ni kama wataenda kuniangojea barabarani kama jana wananiambia mambo mengine. Kwa usalama wangu, wacha niachie kusema hivi. Ndugu zangu kutoka Rift Valley, mnaumia kama sisi. Ndugu zangu kutoka Rift Valley, Chepalungu, kule Ndanai, ukiingia pale watu wanaumia kama sisi. Wacha mambo ya ukabila. Ndugu zangu Nyanza, acha ukabila. Baruyani, acha ukabila ati Mudavadi yuko pale. Saa hiyo uko hapa unahangaika, Mudavadi yuko pale, Mudavadi amenona mpaka ulimi. Mtu ananona mpaka ulimi. Just imagine mtu ananona mpaka ulimi, kuongea ni shida Kizungu. Wewe uko hapa hata hujui kama umekula nini. Ndugu zangu wa Kenya wazalendo, raundi hii kama sisi tulikosa kuchagua Ruto, tusiongee hiyo. Nilikosa of course, lakini tumuondoe kwanza ndio tukuje kuongea tulikosa. Tumuondoe kwanza. Ruto akikaa Sugoi ndio turudi sasa hapa tuongee, we mbona ukamchagua wakati ameondoka. Na mwenye anaenda kanisani saa hii, Balozi wa Amerika jana amejiondoa kwa sababu kuna maswali anaulizwa ameshindwa kujibu. Sasa hiyo maswali Ruto atamjibia, Ruto atajibu hiyo maswali kwa sababu ule mwenye ameingia ndio katili hata kuliko Gachagua. Ule ndiye hataki kuangalia vitu vingine. Mimi sitaki kuongea mengi Mr. Speaker, President, kuna watu walizaliwa na bahati kama Stephen Kalonzo Musyoka. Na Daudi wakati anapakwa mafuta mandugu zake walikuwa wakubwa. Anaulizwa ni huyu, ah ah, ni huyu, ah ah. Kuna kijana kanachunga ng'ombe, kakapakwa mafuta hata hakuwa na kitu. Mwenye anasimama hapa kusema Kalonzo hana pesa, kwani wako na pesa? Pesa gani Kalonzo unataka akuwe nayo? Raila anakuanga na pesa. Raila kama angekuwa anatumia pesa zake si angekuwa maskini. Raila amesimama from 1997. Kama angekuwa anatumia magari yake na mandege, Raila sasa hivi angeongea kitu. Raila hata angekuwa hata na kitu. Lakini Raila anaambiwa mzee, tunataka tukusimamishe na kina SK Macharia, kina watu wanamsimamisha na Kalonzo sasa hivi wako nyuma yake, wenye wako nyuma yake, mimi nawaambia wenye wako nyuma ya Kalonzo hawaongea, hawana maneno mengi, si kama sisi watu tumetoka huko tunafinywa kidogo ndio tunaharibu vitu zetu. Wale wametulia, wanasema tukutane kwa debe, tukutane kwa debe. Kwa hivyo ndugu zangu Wakamba kutoka kule Ukambani, msiwe mnaongea lugha yenu sana, jaribu kuishi na sisi, kuongea Kiswahili. Sikutane mahali kwa chai mnaongea Kikamba sana, ongea.